Kutokea soko kubwa hapa Tanzania maarufu kama soko la Kariakoo, maeneo haya ya jiji la Dar es Salaam, ambapo leo mapema siku ya tarehe 24 mwezi huu wa sita, pamoja kama ambavyo unaweza kutazama ni mgomo wa wafanyabiashara wa soko la Kariakoo kutofungua maduka yao siku kama ya leo, siku ya Jumatatu, ambayo watu wengi sana walitegemea kuona manunuzi ya watu mbalimbali pamoja na biashara mbalimbali zikiendelea siku kama leo. So siku ya weekend, so siku ambayo sio ya kazi, ni siku ya kazi, na wafanyabiashara wameweka mgomo kutofungua maduka yao maeneo haya ya Kariakoo. Tutapata kuzungumza nao tujue mengi zaidi, nini ambacho kimetokea na nini ambacho wanakitazamia baada ya kile ambacho kinaendelea, mgomo wa wafanyabiashara hapa Kariakoo. Bwana mtazamaji, tupo maeneo ya Kariakoo kuzungumza na pamoja na wafanyabiashara pamoja na wateja ambao wamefika hapa kwa ajili ya kununua bidhaa mbalimbali katika soko kubwa Tanzania Kariakoo, ambapo tupo na mzee wetu hapa, tujitambulisha tujue ni nani, katokea wapi na anajishughulisha na nini. Hapa tuambie nini kilichomsibu baada ya mgomo wa wafanyabiashara hapa Kariakoo. Mzee wangu, kwanza heshima yako. Shikamoo.
Marhaba, nashukuru.
Kwema?
Kwema.
Wewe unaitwa majina unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Samuel Matiku au Top Master, rais wa Banana.
Top Master.
Ndio.
Huko maeneo ya Kariakoo hapa, na kuna mgomo wa wafanyabiashara ambao kwa siku ya leo tarehe 24 Jumatatu tulivu kabisa hawajafungua maduka yao. Wewe umekuja kufanya nini kwanza hapa Kariakoo?
Mimi kawaida huwa nawasambazia wateja wangu kalamu za kuandikia. Sasa kwa leo nimeshindwa kufanya biashara kwa sababu niko hapa na duaa tu, sijui nifanye nini.
Kwani wewe unachukua mzigo hapa kila siku?
Nachukua kwenye duka moja inaitwa Prumeria. Nachukua kibox kimoja wananiuzia shilingi 4,000. Alafu natembea nauza peni 3 500. Lakini sasa nimeshindwa kufanya kazi.
Sasa itakuwaje mzee wangu kama mzigo hujapata siku ya leo? Shida umeulizia kinachowasibu haswa ni nini?
Unakumbuka mkuu wa mkoa Albert Chalamila alisema kwamba akiingia madarakani hakuna mgomo utatokea, na alimwahidi waziri mkuu. Sasa tunamuuliza hivi, huu mgomo umetokea kwa nini? Wana haki ya kugoma hawa kwa sababu wanabanwa kwenye ushuru.
Wanabanwa.
Ndio.
Lakini ushuru ni haki ya kila Mtanzania kutoa.
Ndio, unapotoa mzigo bandarini si utakuwa umelipia ushuru?
Na unapoenda ofisini lazima ulipie ushuru mzigo ukitoka.
Mzigo unapotoka ulipe ushuru ulio haki yako kulipa.
Ndio.
Lakini sasa unabanwa zaidi 18%. Unakuta mzigo wa 100,000 unalipia zaidi ya 60,000. Kuna faida hapo tena?
Mzigo wa 100,000 unalipa 60,000 ushuru.
Hey, kuna haki hapo tena?
Mzee wangu, hiyo ni kweli?
Tumepiga mahesabu na mfanyabiashara ametuonyesha kabisa, hapa nimelipia kiasi fulani, hapa nimelipia kiasi. Tukapiga mahesabu katika mzigo wa 100,000 alitakiwa alipe 60,000. Hana haki, ndio maana akaamua kufunga duka. Tumekutana pale tukamuuliza, mbona hujafungua duka? Sema a, mimi siwezi kuchukua mzigo wa 100,000 nikalipa 60,000, hiyo 40,000 itatoa faida.
Bado yule alipe kodi hapa kwenye pango, kwa maana ya frame aliochukua hapa Kariakoo kwenye jengo.
Ndio. Kwa hiyo
Wewe unaungana na wafanyabiashara ambao wamegoma.
ndio nimeungana nao 100%.
Lakini sasa wewe mwenyewe umeathirika kwa maana hujapata mzigo.
Bora niathirike kwa sababu kesho kutakucha. Watakapoliziana serikali ikawaruhusu kwamba jamani, sasa tumewalizia kwamba hicho mnachotaka kitatekelezeka, mimi nitafanya kazi kama kawaida.
Kwa hiyo hata kama wakifungua baada ya wiki moja, upo tayari kusubiria?
Niko tayari, nitafanya kazi nyingine. Mimi ni dereva, naweza nikaendesha hata mabasi ya kwenda mikoani kwa sababu na leseni yangu high class C, ninaweza kwenda kuchukua hata udeiwaka kwenye magari nikafanya kazi, nasubiria kazi yangu.
Ndio.
Ndio
Unafikiri mara zote watu wakigoma kwenye migomo kama hii waga nasaidia?
inasaidia sana kwa sababu wahusika wanabanwa. Kwa nini wafanyabiashara wamegoma? Wanadai 1 2 3, inatekelezeka. Kwa hiyo inasaidia kuliko angekaa kimya.
Kukaa kimya sio tiba.
Sio tiba, kwa sababu kama unaumwa, dawa ni kumfuata daktari akwambie cha kufanya. Daktari akikwambia meza dawa hii, dawa ni chungu lakini inatibu. Kwa hiyo mgomo ni kama kumeza dawa chungu, lakini inapomeza dawa chungu ikakutibu, si ni bora kuliko kuacha kumeza? Ukimeza dawa chungu ukapona, si ni bora kuliko ukikaa kimya?
Kwa hiyo mzee wangu, Baada ya muda watarudi kuendeleza na biashara zao, utaungana nao pamoja.
Ehe. Mimi niko nao moja kwa moja.
Wito kwa serikali
Wito kwa serikali ni kwamba ukitaka nchi iende vizuri, wasikilize wafanyabiashara, kwa sababu wao ndio wanaolipa kodi. Hiyo mishahara, kama nyinyi waandishi wa habari mnalipwa mshahara kutokana na kodi zao hao. Sasa mwasikilizeni, serikali iwasikilize sana hawa wafanyabiashara na yaondoe kero zinazowasumbua. Kwa hiyo nchi itakuwa salama salimini.
sio katokea kama majirani zetu wale.
Isije katokea kama kwa Moi huko.
Lakini umejifunza nini hapa? Naona mgomo wao hakuna mtu aliyeandamana. Hakuna vurugu.
Maduka kufungwa ni vurugu tosha. Kwa sababu wewe kama wewe umepata kazi ya kufanya, unatuhoji, sawa. Hivi wao watu wasingegoma hapo, ungekuja hapa Kariakoo leo kweli?
Nisingekuja.
Ungekuja kwa issue zingine. Lakini issue hii ni kubwa. Mpaka wewe itakupa maokoto kutokana kwamba umetuhoji sisi wananchi na tumeeleza tulichonacho, na italeta habari njema kwa siku zijazo.
Kwa hiyo yale maandamano yanatufundisha kwamba yale maandamano ya mabango na nini vurugu haisaidii.
Haisaidii. Ile inawapa wafanyabiashara, wanasiasa utukufu
Na nguvu ya kusema ambayo inakuwa haijengi kwenye nchi.
na nguvu ya kusema, inakuwa inabomoa. Kwa hiyo huu mgomo wa kimya kimya ni bora sana, kwa sababu hakuna anayeathirika, hakuna anayejengwa, bali watu wanataka haki zao, na wanapopewa haki zao hautaona mgomo kabisa.
Kweli kabisa. Kwa hiyo mzangu, ni nini ambacho ungependa kuzungumza ambacho sijakuhoji? Labda ungependa kuzungumza. Sijakuuliza ambacho sijakuuliza.
Mimi ninachopenda kuzungumza ni kwamba sisi kama wananchi tutambue kwamba mfanyabiashara ndiye aliyeshika nchi. Tukitoka kwa mfanyabiashara tunakuja mwananchi ambaye ni mlaji, ambaye ni mimi. Kwa hiyo ninapokuta kwamba hali kama hii imenizuia kupata kipato, kwa hiyo kwa maana kwamba nyumbani nitakaporudi wananipokea, baba una nini? Sina kitu, kwa sababu Kariakoo wamegoma. Kwa maana hiyo mimi ningependa kusema kutoka moyoni kwamba wasikilizeni wafanyabiashara, watatulieni kero zao, nchi iende salama. Asante sana.
Shukrani sana mzee Wema.
Kwema.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mage Fashion, niko Kigamboni Darajani stendi.
Mage Fashion. Wewe ni mtu wa mitindo.
Ndiyo.
Unafanya biashara gani wewe? Fashion ya nini? Ya nguo, viatu au nini?
Nauza chupi na sidiria na boxer na tight kwa bei ya jumla na rejareja.
Leo asubuhi mapema leo upo Kariakoo. Shida nini ambacho kimekuja kufanya ufike hapa Kariakoo asubuhi ya leo?
Leo Jumatatu huwa ni siku za kufungua mizigo mpya. Kwa hiyo yani siku kama leo natakiwa tuwe tunawahi hapa kuchukua mizigo kwa ajili ya kwenda kusambaza kuuza. Kwa hiyo tumewahi hapa tunakuta maduka yamefungwa. Yani aisee tumeathirika sana. Nina oda kibao kibao, watu wananipigia simu na ndo sina mzigo. Sasa sina namna ya kufanya yani.
Kwa hiyo umejaribu kuulizia hapa, mwambiwa shida nini ambayo kimefanya leo hajafungua maduka?
Tumeambiwa kuna mgomo kwamba kuna mgomo kuhusu kodi zimekuwa nyingi, kwa hiyo ndo hivyo maduka hayajafunguliwa na tumekosa mizigo, tunarudi nyumbani.
Duka gani ambao huwaga mara nyingi unaenda kununua bidhaa zako? Duka lipi hilo?
Maduka ya chupi huko juu yote yamefungwa.
Kwa hiyo sasa ulipoulizia umekwambiaje kwamba mwisho lini au hajakupa feedback yoyote?
Hawana mwafaka kamili wa nanili kwamba mgomo utaisha lini. Yaani hawajui kwamba mgomo wenyewe utaisha lini kwa sababu mpaka waje waongee na muhusika mkuu anayehusika na haya maswala.
Kwa hiyo sasa kile ulichokifuata umekipata? Maana naona kuna vifurushi ambavyo umenunua hapa.
Hapana, yani hivi ni vitu tu tumenunua vya ziada, yani ili mradi tu ni yani ni vitu
Bado usirudi bure.
lakini sijapata mzigo hata duka moja, hamna duka lilofunguliwa.
Kwa hiyo unafikiri mgomo waga unasaidia kwa wewe mzoefu wa unaonaga kununua bidhaa huko Kariakoo? Unafikiri mara zote ambao unasikia watu wanagoma waga inasaidia kwa wewe ambao una uzoefu wako kwa mfano masuala ya biashara?
Sina uhakika, lakini pia inabidi wasikilizwe na wenyewe wana haki ya kusikilizwa. Ndio.
Kwa hiyo sasa unaenda kuambia nini sasa wateja wako? Maana sasa wanakukalia kooni huko.
Yani sina hata cha kuambia kwa sababu hapa penyewe yani naogopa hata kupokea simu, sina jambo la kusema kwa, yani sina namna ya kujitetea. Na sina hata mzigo, yani hata sielewi nafanyaje, na sijui hata mgomo wenyewe unaisha lini. Yani sina hata cha kufanya hapa nilipo, nimechanganyikiwa kwanza.
Bwana mtazamaji, tupo maeneo haya ya Kariakoo na baadhi ya wafanyabiashara karibia wote ambao wamefunga maduka yao siku ya leo wakishinikiza maandamano ya kukwepa au kupambana na wakichodai ni kwamba TRA kodi imekuwa kubwa kwa upande wao. Bwana brother, niko na wewe hapa, nataka kwanza jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elisha. Ya, na mimi ni mfanyabiashara hapa maeneo ya Kariakoo.
Biashara maeneo hapa Kariakoo. Kwa nini mgomo huu mmeushinikiza na siku ya leo tarehe 24 asubuhi maduka mengi hapa Kariakoo yamefungwa?
Ndugu yangu, makato ni makubwa sana. Yaani unashangaa unauza kitu cha 15,000. Mtu anakukamata anakuambia ulipe kama milioni 15. Milioni 15, watu umeuza kitu cha 15,000.
Umenunua kitu cha shilingi 15,000.
Alafu ukikamatwa unaambiwa ulipe kodi kama milioni 15 kama faini. Sasa ile kidogo imetuasili sana. Na hata ukiuza TRA wako kila mtaa wapo, unakamatwa hapa, ukisogea kidogo tena umekamatwa. Yaani mambo ni mengi yani TRA wanatubana sana, yani hawatupi uhuru wa kufanya kazi kabisa. Yeah.
Kwa shida ni kwamba nyinyi mmekuwa mnakwepa kodi.
Yeah, kwenye makato ya kodi ni makubwa sana. Alafu ukiangalia sasa hivi hata biashara yenyewe hamna. Lakini wanatubana sana. Nafikiri hata kidogo wangeangalia kidogo kidogo wakatubalansia ili maisha mengine yaende. Yeah.
Shida kubwa kwenye makato.
Kwenye makato, yani kodi kila kona wapo. Wanatukimbiza kama wezi, wakati wana uwezo wa kutufuata huko madukani wakatupa elimu, watu wakaelewa. Mwisho wa siku maisha yanaendelea.
Kwa hiyo kuna wakati waga wanazagazaga maeneo ya Kariakoo.
Baba, ukija hapa, mfano tunafanya kazi hapa, unakuta wako pale kibao. Unakuta pale tena wako kibao. Kwa hiyo mtu hata mteja anavyonunua kitu hapa, mpaka mteja mwenyewe hana amani yani, hata kutoka dukani anatoka kama yani kama mwizi, yani ana hofu.
Kwa hiyo akitoka dukani anafuta na TRA.
Yani akitoka tu dukani hivi au hapa, hey, receipt si nini, hata kama receipt anayo.
Wanamwambia vipi?
Mteja mwenyewe yani ule utayari yani anakuwa yani muoga, yani muoga. Yani biashara tunafanya lakini tunaangalia tunafanya lakini tunaogopa. Yani sisi tunaishi nchi yetu kama wezi yani kwa hofu. Tunaishi wakati ni nchi yako, inatakiwa kila kitu tunafanya kwa maelewano, kwa maridhiano, wana tufanye hivi na hivi na hivi, lakini sio kukimbizana huku mtaani. Yeah.
Kwa shida ni kwamba imekuwa too much, imezidi.
Yeah, ni too much. Yani mpaka yani sisi wenyewe tunaogopa sasa kufanya biashara. Yani hatuna kazi za kufanya kwa sababu hata ukifanya kitu unakamatwa, ukifanya hiki unakamatwa. Yani mtaa wa kwanza wa pili umekamatwa. Yani wanatunani sana,
Kwa sasa mgomo huu mmepanga unaisha lini?
ndugu yangu hapa hivi tumeanza kwanza ndo tumeanza. Na maana tunaanza leo mpaka huyo waziri aje hapo tuzungumze naye tena ndugu yangu. Kwa kweli yani hapo bandarini yenyewe mambo tena yameshaharibika tena.
Bandarini kumekuwaje?
Baba, kuingiza mzigo hapo imekuwa issue sana. Yaani ni issue kubwa sana. Yaani unachukua TV pale. TV unakuta mfano unaagiza container kulitoa pale kulileta mpaka hapa. Umeshakamatwa na TRA kama 10. Na imeshakuwa kama ni mchongo. Yaani kwamba ukikamata hapo hata ukimpoza ukisogea tena mbele kidogo baba anakuja huyo. Kwa hiyo yani ni kama issue. Kwa hiyo yani sijui hata nikwambieje, lakini yani wanafanya kama hii biashara sasa hivi kama tunauza sijui ni madawa. Yani sisi tumekuwa kama wakimbizi. Sisi ni wafanya biashara ambao tunahitaji kuelekezwa. Na mimi akiniita akinielekeza na mimi nitamuelekeza ndugu yangu, bwana hapa inatakiwa tufanye hivi hivi na hivi, mambo yakae yanyooke. Lakini tukiwa tunakimbizana kimbizana mtaani huko hamna biashara. Yeah.
Kutokea soko kubwa hapa Tanzania maarufu kama soko la Kariakoo, maeneo haya ya jiji la Dar es Salaam, ambapo leo mapema siku ya tarehe 24 mwezi huu wa sita, pamoja kama ambavyo unaweza kutazama ni mgomo wa wafanyabiashara wa soko la Kariakoo Kutofungua maduka yao siku kama ya leo, siku ya Jumatatu, ambayo watu wengi sana walitegemea kuona manunuzi ya watu mbalimbali pamoja na biashara mbalimbali zikiendelea siku kama ya leo. Sio siku ya weekend, sio siku ambayo sio ya kazi, ni siku ya kazi na wafanyabiashara wameweka mgomo kutofungua maduka yao maeneo haya ya Kariakoo. Tutapata kuzungumza nao tujue mengi zaidi, nini ambacho kimetokea na nini ambacho wanakitazamia baada ya kile ambacho kinaendelea, mgomo wa wafanyabiashara hapa Kariakoo.